Cha Waebrania. Kuna kitu ambacho nitakisema sasa hivi, nimeshalifundisha somo hili lakini bado nataka niweke sawa sawa jambo moja hapa. Na matamko, nguvu ya agano na matamko. Katika kitabu cha Waebrania kimeeleza sana habari ya agano na matamko. Hebu tusome, nitakwenda taratibu sana. Kwa nini naenda taratibu? Nataka ujue ulimwengu wa roho tulionao unahitaji mazoezi ya kutosha ya kushughulika nao ili tuweze kutokelezea nje tukiwa washindi. Anasema hivi, Waebrania 5, hebu tuangalie mstari wa kwanza mbele kidogo pale. Anasema hivi katika Waebrania 1 mstari wa Waebrania 5 mstari wa kwanza. Anasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake. Naomba ili andiko sasa hapo, kama Biblia yako unaandikaga unaichafua chafua kwa kuweka ili uliweke. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Bwana Yesu atusaidie. Naomba twende taratibu. Nimesema hapa tunafundisha na ninaitwa ni darasa, tunaita elimu ya ukuaji, kukua na kuongezeka, then tunamzalia Mungu matunda. Naomba nirudi kidogo unisikilize. Kuna nguvu katika kitu kinachoitwa agano. Nilizungumza mara fulani hapa mambo matatu ya muhimu. The power of spoken word, nguvu ya mnaita nini kwa Kiswahili kizuri? Ya tamko. Nguvu ya tamko. Ili limenijia somo ili nirudie kwa sehemu fulani, japo masomo yangu nayarudia, lakini kwa namna ya tofauti. Nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yetu yamejaa matamko. Na matamko ni nini sana sana kwenye eneo la nguvu ya agano na tamko?
Kwa wapole mno, ndio mnasikiliza kwa makini. Basi hongera kama kweli unasikiliza kwa umakini huo, au umekumbuka tozo. Watu wanakumbuka. Zungumza habari ya agano. Ukumbuke Mungu ni Mungu wa maagano. Ni Mungu ambaye siku zote anasimamia agano, anasimamia mapatano na makubaliano. Mungu anaposimamia mapatano na makubaliano, anajithibitisha kwa wanadamu ya kwamba yeye ni mwenye haki na ni mwaminifu. Ijumaa niseme, Mungu anapotujibu maombi, si kwamba Mungu anafurahia tu kwamba tumepata. Mungu furaha yake akikujibu, yeye anajisikia raha kwamba hana ametimiza uaminifu wake kwako. That's God. Kwa Mungu anapotujibu, si kwamba tu yeye anafurahia kwamba tumepokea mahitaji yetu. Yeye shauku yake siku zote ni kutupa haja zetu kila siku, haijalishi tukoje. Unajua, niwaambieni, sisi Mungu kwetu sisi si kama katili, si kama askari magereza na mfungwa wako kwenye nini. Kila mtu huyu nyuma ameshikilia mtutu kwamba hamna kutoroka, umedhibitiwa. Mungu hatudhibiti kama watuhumiwa. Kuna majamaa yanakaa kanisani, mitaani kama matuhumiwa. Wengine yako Tanzania ndio kesi hajui na njia wapi. Mungu hatuchukulii vivyo ndivyo. Mungu anatuchukulia kama watoto wake. Hata kama tuna mapungufu, yeye bado anatupenda. Hata kama leo tunaonekana wadhaifu, yeye bado anatupenda. Shetani nilishamwagiza na nilishamwambia shetani, mimi hasa mimi, huna mamlaka ya kunihukumu hata kama nimekosea. Baba yangu wa mbinguni hawezi kukuachia unishughulikie. Wewe ni katili, utanionea. Mimi nikikosea ninarudi kwa Baba yangu wa mbinguni, ananihukumu kwa upendo, atanihukumu kwa upendo. Hawezi kunionea, hawezi kutuachia adui atuteshe. Unajua wengi, kuna mapastors, some of the pastors are very funny. Wanasema hivi, wamesoma maandiko fulani kwamba mtu kama huyo mumkabidhi kwa shetani. Siwezi nikamkabidhi mtu kwa shetani. Shetani hana uumbaji aliyoumba, hana nafasi kwa mtu. Siwezi nikasema huyu shetani amshughulikie. Hapana, mimi nasema Bwana shughulika naye, maana pendo lako ni la kutosha, aweza akabadilika. Labda wewe ni yule aliyeamua kumtumikia shetani, lakini siwezi kusema eti fulani kwa sababu kaanguka dhambini, hata kama ameanguka mara 500 nasema huyu sasa shetani shughulika naye, na mimi nikishughulikiwa. Kwani wewe ni mkamilifu? Niliwaambieni, uwe ni mchungaji, uwe ni bishop, archbishop, title yote ulionayo ni mwanadamu. Unahitaji kujinyenyekesha kwenye mkono wa Bwana, nawe unahitaji msaada wa Mungu. Sasa agano letu na Mungu, Mungu anatuita kwenye agano, analitizama agano lake. Anapotujibu maombi yetu, yeye furaha yake ni kwamba nimelitimiza agano langu. Hivyo tutamtambua yeye ni mwaminifu ayashikaye maagano. Sasa sikiliza. Kuna kitu nataka niende hapo haraka haraka, ila nataka niende taratibu uwe umefika vizuri. Anapolitizama agano lake na sisi, analazimika kutuhudumia. Na kila penye agano pana tamko. Narudia tena, kila penye agano pana tamko. Narudia tena, kila penye agano pana kitu kilichotamkwa, na kile kilichotamkwa ndicho kinachowafanya watu aidha wawe salama au wawe hatarini. Narudia tena, maana nafundisha sihubiri. Nasema hivi, kile kilichotamkwa kwenye agano kina uwezo, ndicho kinachowafanya watu aidha wawe salama au hatarini. Rejea kwenye Biblia. Wana wa Israeli wametoka Misri vizuri, wakafika jangwani, hali ni mbaya, wakatamka, wakamwambia Musa, kwa hali hii tutafia jangwani. Na walitamka kwa uchungu, bitterly, yaani wanajisikia uchungu kabisa, sema tutafia jangwani. Naomba nikusaidie neno hili. Sema niambie. Unapojikuta una hasira, epuka kusema. Mcheke mwenzako, umekumbuka ulivyoboronga wakati umetibuka. Ile kuliwa. Tunakumbuka, umeshakumbuka eh? Ukuta watu wanacheka wameshakumbuka walichokifanya wakati wametibulika. Wakati una hasira. Si ndio? Ukiwa na uchungu usizungumze. Kimbia ndani kajifungia kwenye blanketi. Unajua kwa nini? Sema eh. Ndio nakupa siri ya nguvu za kiroho. Ziwe za kipepo au za nini? Za kimungu. Siri ya nguvu za kiroho iko namna hii. Hali ya ndani. Sema hali ya ndani. Hali ya ndani. Ndani ni wapi? Hali ya nafsi. Nafsi ikiwa imeumia, ina mawasiliano haraka sana na ulimwengu wa roho. Hali ya ndani jumlisha na tamko, kuna kitu kinazaliwa. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Hali ya ndani iwe ni ya huzuni. Mnamkumbuka mtu mmoja, mama mmoja aliyemzaa jamaa mmoja akawa tajiri, ambaye ametungiwa na nyimbo. Wakati anajifungua yule mtoto, mama alipata uchungu, ile leba iliongezeka. Ile anajifungua akamuita mtoto nani? Yabesi. Uchungu. Tamko tu la uchungu, yaani maumivu aliyokuwa nayo, akasema wewe utaitwa uchungu, Yabesi. Kambandika mtoto jina kutokana na nini? Hali ya ndani. Yabesi kazaliwa, tamko lile lilimpelekesha jamaa. Akawa amefanikiwa, lakini ni ana shida. Akajiuliza, hivi hali inayopitia chanzo chake ni nini? Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu. Alipomlingana Mungu, Mungu akamwambia, mwenzetu, ulizaliwa kwenye uchungu na mama yako alitamka utaitwa uchungu. Hivyo uchungu lazima upate, mateso lazima upate, magonjwa nini na nini, kwa sababu ulimtesa mama yako wakati wa kujifungua, na mama akakubandika neno wakati ana hali ya uchungu ndani. Yabesi, sasa mzee, tunafanyaje? Yabesi akatengeneza. Alipomaliza kutengeneza na Mungu, maisha yakaendelea. Vitu vingi tunavyopitia hatujui vimetokana na nini. Mengine ni matamko yaliyotamkwa tukiwa katika hali za uchungu. Tuna watoto wengi tumewazaa wanaitwa sikujua. Hamjanielewa? Sikutarajia. Mmenielewa leo eh? Wala ambao mna watoto. Kuna mtoto vimezaliwa vina jina la huko mitaani umemuita? Eh? Ila alipatikana jina la moyoni sikutegemea. Hakuna, hakajui. Mama anajua ni siri yake. Vingine vilivyozaliwa mama alienda kuitaka vinalia. Hamna oh, mnapokezana. Jiulize, huyu mwenzetu alipatikana wapi? Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Mungkin mama alikuwa na uchungu na huzuni. Unapokuwa na huzuni, unapokuwa unapita kwenye uchungu, usitamke neno.
Ile nguvu ya ndani inasababisha nje kuwe na matokeo ambayo hutajua yametokea lini. Roho za kukataliwa nyingi zimetokea kwenye hali ya uchungu. Wengi wanakaa maisha ambayo sio. Unafikiri hivi tamko lilitokea lini? Ni wakati umepita kwenye huzuni. Kwa agano lina nguvu kwenye tamko la lile agano. Sasa Mungu anapotaka kutusaidia, anatusaidia kiagano. Anasema hivi Yesu, tumesoma pale na nitakupitisha tena kwenye maandiko mengine kidogo, maana leo nataka nimalize mapema ili niokoe, sababu ibada kubwa ina mambo mengine zaidi makubwa. Kuna maagano ambayo yanamwajibisha mwanadamu katika maisha ya mwilini. Anaeleza habari ya agano hili la makuhani wa kwanza wenye wa mwilini. Sasa tukizungumza hivi ndio hapo tunakuja tunaenda kwenye level nyingine. Uelewe kabisa. Kuna makuhani wa mwilini. Rejea fundisho la kuhani ni nani? Kuhani ni nani? Kila penye agano ukumbuke kuna madhabahu, na kila penye madhabahu kuna kuhani. Kuhani ni muunganishi wa watu na Mungu katika ile madhabahu. Kazi ya kuhani kubwa ni kusimama kwenye madhabahu ya duniani na kuwaunganisha wanaoiendea ile madhabahu na mbingu au na ulimwengu wa roho na yule Mungu anayeabudiwa kwenye ile madhabahu. Na kuhani anaposimama ana kanuni zifuatazo. Lazima ajiunganishe na mbingu, ajiunganishe na yule Mungu wa ile madhabahu. Anapojiunganisha na ile madhabahu, ile nguvu ya madhabahu nilisema inategemeana na aina mbili za maisha: maisha ya sadaka zinazotolewa na uhusiano binafsi alionao yule kuhani na yule Mungu anayeabudiwa. Nisikilize. Ndio maana waovu, waganga wa kienyeji, wachawi wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wametengeneza mahusiano mazuri na shetani kwa sadaka zao. Wametengeneza mahusiano kwa kutoa sadaka, wametengeneza mahusiano kwa kuyatoa maisha yao, wamejitoa mia kwa mia kwa shetani. Wana uwezo. Mnajua mambo mengine yako level ya juu sana, unaweza ukashangaa. Unajua, ukifuatilia uasi wa mbinguni wa malaika, huyu pepo tunayemwona leo, mashetani tunayoona leo, yako mashetani Biblia inasema yalifungiwa, yalipoasi mbinguni yalifungiwa yasitembee, maana tungeyaona yana nguvu kupita hata unayofikiria ya leo, yale ambayo yalikuwa yawezi kulinda haki zao. Kuna mashetani majini, kuna ambayo yanalinda haki zao, mengine hayalindi. Yako yenye uwezo ya kubadilika hata sura, yakavaa sura ya kenge, yakavaa sura ya mende. Hayo ni mapepo yaliyoamua kutembea. Na shetani anapoamua, watu wanapojitoa kwa shetani mia kwa mia, wana uwezo wa kutembea na shetani katika ulimwengu wa roho, wakiwa mwilini, wakiwa hapa duniani. Biblia inasema shetani anaigiza mara zote kuwa malaika wa nuru, lakini sisi tunaye Yesu ambaye yuko katika mwili na katika roho, anaitwa ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Tuna uwezo wa kutembea katika mwili na katika roho. Tunaweza tukaoperate katika mambo ya mwilini, tukaonyesha Mungu alivyo pamoja nasi, tukaingia kwenye ulimwengu wa roho, tukakutana na shetani, tukamwambia piga saluti kwa aliye hai, maana tuna nguvu. Biblia inasema Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka nilisema ni kibali, ni ruksa kutumia nguvu za Mungu tukiwa duniani. Tuna uwezo wa kutumia nguvu za Mungu duniani. Ndio maana tuna uwezo wa kuiambia mapepo nyamaza, yakanyamaza, toka, yakatoka. Tuna uwezo wa kuiambia magonjwa ondoka, yakaondoka. Kichwa kuuma nyamaza, kikanyamaza.
Mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wengi tumekuwa ni washamba, wengi tunamshangaa shetani. Usishangae utendaji wa shetani, ruhusu Bwana azitende kazi zake kwenye maisha yako. Mruhusu Mungu akutumie. Kama Yesu akasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na hata vitu vya kufisha havitawadhuru. Hayo mamlaka ipo. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, tumepewa mamlaka hiyo, tuna uwezo huo, tuna nguvu hizo, tumepewa kibali. Tunaweza tukasema nyamaza, shetani akanyamaza. Tunaweza tukasema wachawi nyamaza, wakanyamaza. Tunaweza tukawaambia waondoke, wakaondoka. Come on. Yeah. Kwa shule siku moja niko pale pale Mlandizi. Ikiwa unajua kilichotokea. Siku moja nipo natembea. Niko ofisini na mimi na ofisi fulani kwa idara ya taaluma. Kina nguvu ya kuleta mabadiliko. Kina nguvu ya kusababisha jambo litokee. Hata kama ni kwa vizazi vijavyo. Kina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nihitimishe kwa sababu somo ni kuwaunganisha wanaokuja kuabudu na Mungu wa ile madhabahu. Kinachosababisha kuwepo na uhusiano wa nguvu za kimungu au za kichawi kwenye wachawi wenyewe ni aina ya sadaka wanaotoa. Hamnasikia wanasema lete mtoto. Mnasikia siku na Freemason. Hapo watu hawajui hata Freemason ni nini. Wakati kila mtu aliyefanikiwa ni Freemason. Acha ujinga. Utakuta vitu vingine hata Freemason maana yake hawajui ni nini. Sasa yule atakuwa Freemason. Vitu vingine muwe mnatulia, kitu ambacho ukijui usichangie hoja. Jambo huna maarifa nalo, uwe mpole, tafuta maarifa ndio useme. Wangapi wanajua Freemason? Eh? Unajua historia, kwanza walikuwa sio wachawi. Freemason walikuwa ni mafundi. Na hawa mafundi ndio waliojenga mji wa Roma. Na waliamua kutoka kwa mapadri wale, walikuwa ni mafundi walio design miji mikubwa duniani. Walikuwa ni matechnician. Ila hawakutaka kufungwa kwa ni mafundi huru, wana design miji mbalimbali. Haya masuala mengine ya huko walichokifanya ni baadaye, lakini ni wataalamu wa teknolojia, wahandisi. Wakaitwa ni Freemason, wajenzi huru. Ukisikia Freemason unasema wachawi. Mason ni fundi. Free huru. Hasa walokole tu. Leo ndio mtambulisha baadaye. Sadaka inayotolewa kwenye madhabahu, aina ya sadaka inampa fursa ya muhusika kwenye ile madhabahu kuwa na nguvu. Asili ya nguvu yako iko wapi? Tujiulize Ijumaa. Kwa wanaposimama shetani na mawakala wake, wanachokifanya wao ni kutumia madhabahu zao kutengeneza chanzo cha nguvu. Uhusiano walionao, kujitoa kwao kwenye madhabahu ndiko kunakosababisha wawe na nguvu. Niliwaambia leo nitawaombea nini? Ana uhusiano na madhabahu, lakini kwenye madhabahu kuna kitu kinachoitwa sadaka na tamko. Na leo tutakwenda kutamka, tutafuta matamko ambayo tulijitamkia mabaya. Wengine wamekaa hawakujua hali ya ndani na kile kinachotokea nje, wakitamka kuna uwezekano wa matokeo kutokea. Mchawi maarufu sana ni ulimi wako. Anayeloga maisha yako wa kwanza ni ulimi. Unajitamkia nini kwenye maisha yako? Kile unachokitamka kwenye maisha yako, hali ya ndani kama ni ya kukata tamaa, kitatokea. Kwa nini? Ulimwengu wa roho Uko makini, very sensitive, kupokea taarifa za mwenye mwili anasema nini. Sasa tunapotaka badiliko lolote lile, ujue tunarudi kwenye tamko la kiroho kwenye maisha yetu. Shetani ameshatutibu mara nyingi kwenye matamko. Nitaka nikastori kwamba nilikuwa nimekachia katikati, si ndio? Yule shule nikakuta kuna wachawi. Yule mkuu wa makamu alikuwa. Usidharau ndoto za ovyo ovyo zile zinazokuja, zishughulikie. Na sio swala la kuzileta mchungaji nitafsirie ndoto. Kabla sijatafsiri, hujatafsiriwa, umeshaishughulikia. Nikaota kila wakati nikilala nakuta napambana sana vita vya kiroho. Kumbe jamaa yuko pale. Halafu kwa bahati mbaya tulikuwa tunakaa nyumba moja kwa kazi. Lakini kabla ya hapo alikuja kwa mdogo wangu wa mwisho wa kike. Alikuja kunitembelea. Ndio wakati wamemaliza form 4. Alisomea weru. Sasa kamekuja kunitembelea kaka yake. Yule jamaa akaja akamwambia, hivi kaka yako ana mpango gani na maisha yako? Sio ndugu, hajawahi kuomba hata chumvi. Kaka yako ana mpango gani na maisha yako? Yes, ni mwalimu. Wewe umemaliza mbona upo huko? Sasa naye hakuniambia. Kumbe aliingia pale kuweka mambo yake. Unajua si kila mtu anayeingia nyumbani kwako anaingia na miguu salama. Mwingine akiingia pale kesho nyumba mnaanza kugombana. Mama mmoja juzi alinipigia simu, yuko mbali. Na safari kabla hata kunywa pombe. Kabla hujanywa hebu mwage Yesu kwanza. Akaniambia tunajenga nyumba ila sitaki hata kuiona. Sasa nikifika kwenye site kule naiona kama sio ya kwetu. Kabisa unaichukia nyumba. Kumbe kuna jamaa amekwisha kuja na kukupiga transfer. Hamjapo. Mwambie mwenzako mtizame tu pastor vizuri wala hana shida. Haujawahi kuamka ukajikuta unamtizama mke wako anakuwa kama kingedere hivi. Mume wako unamtizama hivi, nilimkubalia nikiwa na akili timamu. Sura imekuwa kama kisokwe mtu hivi. Hapo ukitazama unajisikia hasira. Nyanya watokee, mmeokoka sana nyinyi. Haujaamka ukasema hivi hapa nilikosea. Anyway, basi. Unakuta kitoto chako unakiona pale unasema hivi ni kitoto. Mimi ndio design. Jua umepigwa. Umeshapigwa. Ile tayari mtu ameshaingia. Ameweka tamko. Tamko likitamkwa kwenye ulimwengu wa roho linafanya kazi. Yule ndugu akaja siku nyingine, kumbe sipo, akamuuliza binti. Hivi mzee hapa anasemaje hapa? Kumbe anakuja anawekeza vitu vyake pale. Unajua kilichotokea? Nyie mnielewi sawa sawa, mtanielewa baadaye. Siku natoka kazini, mdogo wangu nimemkuta pale anaumwa, anazimia, ana bleeding ya ajabu. Nachukua taksi haraka haraka nakimbiza hospitali, wanadunga sindano. Nikaomba nikasema, haya Mungu, haya. Siku hiyo natoka kazini nakuta binti kakabwa na mapepo amenyoka chumbani kwake. Mwambie mwenzako, usipokuwa na mahasira ya kiroho unaweza ukaua mtu. Unaweza ukajipanga na mtu. Kama atakuwa tu na hasira za kimungu sio za kibinadamu. Sasa kitu gani? Kakemea. Nikamaliza. Nikasema sasa zangu zako, zangu zao, zangu zao. Nikaamua kuzipanga kwenye ulimwengu wa roho. Nikaingia vita vya kiroho. Siku natoka asubuhi nyumbani, chumbani, nikasikia kama naambia wahi kuamka asubuhi. Naamka nakuta pale mlangoni kumemwagwa damu.
Sema yes. Nashukuru Mungu sababu angepita mwanangu au binti hapa angekamatwa. Nika neutralize kwa damu ya Yesu Kristo. Kasema lolote lililotamkwa. Sasa hamunielewi eti? Wanapofanya hivyo, wana matamko limetamkwa. Ile ilikuwa ni sadaka ya kipepo imewekwa mlangoni. Akivuka mtu chale. Nikasema kwa damu ya Yesu Kristo, kilichotamkwa kwamba atakayepita hapa mabaya yampate, ninaya reverse, ninayarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu. Nikapandwa na hasira za Roho Mtakatifu. Ndio naambia mjae Roho, acheni kujaa matusi. Acheni kujaa maneno tu. Nataka nikukute majitu yenye hasira na changamoto yamekaa kwa sababu yani shetani ninamshughulikia. Ndio maana nikikwambia nikuombea hapa nikuta umezubazubaa pale umekaa pale, wale umeniajiri mimi kukuombea. Na kuna watu wamekaa pale anakuja ana changamoto yake wewe mwenyewe, si mgongo alafu anakuja kuomba yuko kama afisa. Wewe ndio kiafisa nitakutoa na mimi kiofisa. Sio kwamba Bwana akutendee kwa jina la Yesu, amen, nenda kakae. Ila nikikukuta na mwenyewe unashughulika, nasema shetani, ninashirikiana na huyu mtu, tunakushughulikia kwa pamoja, ninaongeza nguvu, muujiza papo kwa papo. Wewe njoo kibosi. Unasikiliza kwa haleluya, njoo. Yes Lord. Hata Kiingereza njoo kijui ndio Bwana. Kabisa kabisa. Sawa sawa. Nitakuacha na sawa sawa zako hapo, mimi napitia naenda kwa mwingine. Watu wenye hasira na shetani. Haleluya. Ndio nikazunguka nyumba. Wengine hamna akili za kimungu eti. Wangapi wanazunguka hata nyumba zao wanaziombea? Wengine hata tu vyumba. Mimi na kawaida wanaweza nakatembea tu hapo pale, natembea kwenye vyumba na nena kwa lugha sasa. Kwa jina la Yesu. Hiki kitanda cha glory na kibariki kwa jina la Yesu. Anakolala Joshua. Joel. Chukua vitu vile vibariki na takasa. Omba. Uko vitani wewe. Askari vitani analala na buti. Wewe ndio umevua. Niseme nisiseme? Hii na wakati analala kizembe. Mtu yeyote ukikuta hata mtu kama umeokoka kalala naked, jua huyo ni bomu. Mtu amelala naked. Hana hata kabisa, sema ni usiku wa manane. Wewe ni mjinga kiroho. Wapiganaji hivi kwa kurupushwa kwa jina la Yesu natoka. Haleluya. Watu watajua wewe umevamiwa, sio kwamba unaomba. Unalala kama askari, uko vitani masaa 24. Shetani halali, wewe tu ndio umelala umefikiria, haleluya. Hey. Na watu wanaolala hivyo ni wazembe kiroho. Maombaji yote ya kiroho yanalala na jezi. Anajua nikiinuka sina haja ya kwenda kwamba sijui leta kataula ndio niende kwenye maombi. Hivi ukakurupusha kuna pepo limeingia pale. Wakati unasema hey, jamani tanga, unataka kufunga isuru mara umechukua ile kukifunga sio chenyewe. Kristo lazima awe yuko kiroho. Mwambie mwenzako wewe ni askari wa Yesu. Mwambie acha kuvaa hata na maraia wavae hivyo. Wengi wanalala kama kibaka, hata vibaka huwa wanajua nitakurupusha nitakimbia. Sasa unalala kama kicheche. Kaa kama mtu ambaye yuko vitani. Hamjambo. Na mwache uzembe wa kulala sana. Kuna majamaa mpaka alamu ya saa 12:30 ndio anasuka. Ndio maana hata kanisani mnachelewa. Majitu mengine hayalali kabisa. Movie, TV mpaka saa 9, saa 8. Ndio akilala hata maombi hamna. Unalala. Punguza mambo yasiyo ya muhimu, ongeza ya muhimu. Ndio ni wazembe tu. Wengi wazembe, wazembe. Analala saa 9. Ulikuwa unafanya nini? Unakesha nini? Dakika 5 za maombi umeshasinzia, msamiati hamna. Ni haleluya. Yes Lord. Ndio Bwana. Amen. Haleluya. Hizi haleluya unasema sitaki kusikia haleluya, nataka watu wanyoshe mistari. Weka maneno yanayoeleweka, omba maombi yanayoeleweka, hata shetani ajue ni jamaa kweli limemaanisha kuomba. Sio kila siku ni haleluya. Ndio Bwana. Ndio nini?
Ndio maana hapa kanisani sisi tuna muda mwingi wa kufundishwa kwa zaidi, tukiomba tujenge hoja zenye nguvu. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa hiyo umekuja pale mtu anaumwa. Sasa Bwana, kama ni mapenzi yako nipone. Nani kakwambia Mungu ana mapenzi ya watu waumwe? Mungu ukipenda nipone. Huna maarifa. Alishataka tu kwamba mimi ni Mungu ni waponyaji. Kwa tunapoingia kwenye matatizo tunapambana kama tumevamiwa. Sio unajiuliza hivi Mungu ni mapenzi yako kichwa kiume au sio mapenzi? Ni mtoto wa kiroho. Kumbe mwenzako jitahidi kumpenda pastor hivyo hivyo. Nilipopita pale nikasema kama Mungu wangu aishivyo na kama neno lake liishivyo, kila tamko lenye nguvu ya kipepo kwangu na kwa watoto wangu na kwa familia yangu na kazini halitafanikiwa. Nikasema natuma jina la Yesu, natuma nguvu ya Mungu ikashughulike. Nikaomba kwa kumaanisha, nikalala, kazunguka. Kwa ikawa kila siku asubuhi nazunguka, naamka mapema sana kuweka usalama wa nyumba kwanza. Na nachelewa kulala mimi kwamba mageti ya kiroho yamefungwa. Mama mwenzangu anafunga mlango nani? Anafunga mlango nani? Wa baba yeye na wa mama. Hata mlango wa kiroho ndio kwamba Bwana naweka geti la kiroho. Wakija hapa mimi ndiye baba, ndiye mlinzi mkuu. Utakuta baba kawahi kulala, mama naye sijui kachelewa huko. Fulani kafunge mlango, anafunga mlango huu wa rohoni kaacha wazi. Ndio unakuta vitoto mara nyingi vimevamiwa kwa sababu tumeacha milango wazi. Nani anafunga mlango hapo ulipo? Baba, unaifunga ya kiroho na kimwili. Unalala saa ngapi? Basi unalala saa ngapi? Dada unalala saa ngapi? Na wakati uko macho unashughulika na nini? Wakati umelala, adui yeye yuko macho. Na wafundisha mambo haya ili muwe na msimamo wa kiroho. Mambo ya kulialia sasa hivi kanisani tunataka kulialia, tunataka watu wanaolia huku wanapigana. Hamjaona yule jamaa linalia huku linapigana. Hey, kwa jina la Yesu, toka shetani wewe, toka! Yaani unalia huko vitani. Sio unalia huko, huyu nafa. Ukisema wafa, tunakuacha. Anasema mimi nisaidieni, toka! Yes, shetani, tumesikia kilio cha msaada. Tunaunganisha nguvu, adui anakuacha. Niliwaambia mimi ni mchungaji pia mjanja. Haiwezekani nikafunga kwa tatizo lako mwenyewe unakula. Yaani mchungaji nifunga alafu mwenye tatizo anapiga chips mayai. Nani sio mjanja? Utalianzisha wewe, mimi na support tu. Ukija kama umeshashughulikia, vipi umeshughulikia? Kama umeshughulikia ukija hapa ta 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 just a touch. Nenda kanunue maji basi. Ndio mepesi kwetu. Unajua kuna ile maji ya upako na nini? Ila ujue utanunua mpaka mshahara utapeleka mshahara utaona. Ila ukiwa na Yesu wako mengine mnamalizana kimya kimya. Naomba niendelee. Unajua wakati nilipoomba tu wiki ile ile akaletwa mganga. Sio alichukulia Bagamoyo sio wapi. Wakamleta kwenye nyumba hii. Mimi niko nimelala. Unajua hizi nyumba za shari upande huu na upande huu. Sasa anasikia kwa kasauti karoka kanikamka. Jamaa wako kwenye ibada. Kumbe ile nyumba imegeuzwa kuwa madhabahu ya kichawi. Nasikia kuchu kuchu. Ikabidi nisikilize vizuri. Nikaenda. Ikabidi nitoke nisikilizie dirishani. Hii vita imekaje? Unajua ukisha kama adui unamsikia anazungumza, usikilize siri zao. Uwe na wewe ni usalama wa maisha ya roho yako mwenyewe na maisha yako. Nilipoenda kusikiliza nasikia hawa jamaa ndio wanasababisha usiinuke. Huyu ndiye anasababisha usiinuke. Kajua huyu ni mimi hapo natajwa hapo. Huyo anayesema ndiye anasababisha usiinuke hapo ni Azza huyo. Nikainasa ile. Nikasema point taken. Sasa lakini tutashughulika. Kupiga na manyanga yao. Tunasema haya manyanga yatawageukia. Sema sawa. Niliposikia ile sikwenda kumshukuru Mungu. Nikasema na mimi nalituma kombora huko huko kwenye baraza lao hapo hapo wamelianzisha na liendeleza. Nikaenda kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo. Kila wanachokifanya mabomu yao na ya misifaya, hakuna litakalolipukia watoto, hakuna litakalolipukia kazini, na ninamshughulikia. Nikasema silaha za uovu zilizopangwa kinyume na mimi hazitafanikiwa. Maneno wanayoyasema kinyume na mimi Nikaomba nikamalizia kwa kunena kwa lugha. Mwambie mwenzako anza mwilini, ishia rohoni. Anza mwilini, anza akilini, malizia rohoni. Nilipomalizia, kesho yake niko kazini. Najua usiku nimeshamshughulikia. Nikajua huyu jamaa sasa, huyu sasa ni kinyume na mimi. Tukionana za asubuhi, in Jesus name, robo shakarabo. Amen. Akawa yaani nikimpa mkono hivi anaweka namna hii, tayari fire fire fire. Tukitembea hivi, vipi hali gani? Anafanya hajasikia. Nakusalimia. Najua tayari nimeshamweka chini, inabidi nimshughulikie. Kwa tunatembea sasa, hatuna namna mbili, tutembee pamoja, tuko na kundi la tunapiga story. Ghafla nasikia nyoka, nyoka gani? Barabarani kweupe hapo. Nyoka kanikata. Anashika hivi, damu zimetoka. Ila sisi ni kweupe, hatujaona hata nyoka. Sema ni nyoka za kipepo zinashughulika. Sema shughulikiwa. Shughulikiwa mpaka utakoma, kama sio kukomaa. Uache au ushughulikiwe. Nikamaliza. Amekimbia. Nikajua hii vita imekaa tayari. Hii vita hii sio ya kitoto hii. Hii inahitaji makomando. Hii inashughulikiwa na wenyewe. Nikamaliza. Kwa tukaenda kwenye baraza, tumekaa mezani. Yuko hapa, mimi hapa. Ile tumekaa kwenye baraza la wanafunzi. Mimi ni mwalimu professional. Pastor. Nilipo tumekaa pale, tumekaa hivi. Mimi simdondokea pale. Aliruka kwenye tulia. Kama tulia. Kala kadogo kaambia, hey, come on, stop. Amekaa juu ya meza. Kaita mwanafunzi njoo. Shughulikiwa nyoka. Akamtandika nyoka akamua, tumetupa. Nani mshida? Nani mbabe? Mwambie mwenzako shetani anahitaji majitu mababe. Ghafla nikagundua nacheza na madhabahu yenye sadaka za kipepo. Siku hiyo walipanga vita kubwa. Niliwasilia siku moja kwamba niko ofisini nimekaa hivi, ilitumwa kombora la kunimaliza. Nimekaa ofisini. Tumeitwa tufanye kazi moja hivi ya lazima, inatoka wizarani. Bosi hayupo. Nimeagizwa nisaidie hii kazi, japo ilikuwa sio ya ofisi yangu. Jamaa kumbe usiku alienda, kumbe alionekana siku hiyo ameenda, kuna mahali alienda na watu wakaniambia Azza, Mungu. Mimi nikashangaa mtu anakuja ananiambia, Azza, tumeamini umeokoka. Kwani mlikuwa hamwamini? Anasema sasa tumeamini umeokoka. Kwa vipi? Siku zingine mlikuwa hamniamini. Akasema jamaa alivyojipanga na wewe tumeamini umeokoka. Nikamwambia kwani kajipangaje? Sema amesema ameenda Bagamoyo imeshindikana. Sasa ana mpango wa kwenda Tanga. Nikasema Yesu wangu Tanga yupo, Handeni yupo, Zanzibar yupo, Uarabuni yupo, duniani yupo na mbinguni yupo. Yeye ni niko ama niko. Nikatulia. Tutaomba sasa hivi muda si ibada leo tutaomba kwa sababu watu wengi mtajiweka tayari. Unajua nimekaa hivi nisikia kama kitu kinakuja kama upepo wa ajabu kama kunimaliza. Nisikia upepo mkubwa kama kuna mtu ameshika kitu kizito napigwa kisogoni. Nikasikia sauti ikaniambia geuka nyuma. Na geuka hivi na mkuta jamaa amesimama nyuma yangu. Ameweka mikono anafanya hivi. Anafikiria hivi. Kumbe ndio alikuwa ananirushia lile jini makato la kuua kabisa. Yuko hivi. Nimeshangaa. Kaa vizuri na Yesu hao yote ni maneno. Yuko hivi. Nilipogeuka hapakuwepo na hekima wala busara. Mwambie mwenzako kinachokuponza hekima zako na busara zako za kijinga. Sikujali kuna nani. Nilisema kwa jina la Yesu umeshindwa. Nilisikia nafa, nafa. Alitoka nduki. Ninakufa, ninakufa. Naomba maji, ninakufa. Akaenda kwa secretary. Nakufa, nakufa, nakufa. Nakufa, nakufa. Alitoka nduki kakimbia. Na mimi wakati anatoka nasema kwa jina la Yesu Kristo, moto ukufuate huko kokote unakokwenda, hakukaliki kwa jina la Yesu. Kabla mimi niende kujichaji kidogo. Kama hii kitu imekaa.
Level hii nikabidi na mimi niende kujichaji. Na mimi nikarudi nyumbani sasa, in Jesus name. Mungu sasa najua vita imekaa vibaya, naomba unijaze nguvu ili adui ashindwe kweupe. Nikatoka nikajua ile ni madhabahu inayoshindana na Mungu wangu. Tamko alilokuwa anatamka ni la mauti. Amefanya hivi, anatengenezea mauti, na pepo la mauti lilikuwa linarushwa. Ghafla nikamgeukia, hamnielewi kwa kuwa nyie mmeokoka sana, nyie wenzenu mko salama sana kuliko mimi. Mwenzenu mimi napambana kweli, na ndio maana niko hivi kwa sababu ninapambana. Ukitaka upako lazima ushinde kwanza. Ukitaka nguvu lazima pia upambane kwanza. Huwezi ukapata nguvu alafu unashindania na nani? Wewe utabakia kuimba pambio na praise na worship, hizi nyingine utawachia wenye nguvu. Ukitaka kufanya vitu vikubwa lazima utafute pia na nguvu. Tumalize. Nguvu ya tamko na madhabahu. Ghafla nilipoomba nakumbuka, nikasafiri. Nakumbuka nilikuwa na kikao Mkuranga, ibidi niombe sana kwa ajili ya familia. Unajua kilichotokea? Dada yake alifia chumbani, kwenye kile chumba cha kichawi alichokuwa anafanyia manuizo, alikufa pale pale. Niko Mkuranga napigiwa simu, kuna msiba pale. Nani? Dada yake fulani kafa. Kafia wapi? Nyumbani. Kwa pale alipokuwa anafanyia pale, roho ile ile ya mauti ilirudi kwenye familia yake. Hamnielewi maana mmeokoka sana. Mwambie mwenzako umeokoka sana, unielewe basi. Biblia inasema hivi, nafsi ya mwovu ni fidia ya mwenye haki. Kama kuna mabaya yamepangwa kuja kwa mwenye haki, mwenye haki akisimama, fidia mbadala ni waovu. Wangapi wameshaamka asubuhi ukajikuta au ni paka limekufa tu ghafla, paka wako kafa ghafla. Unaweza ukakuta mifugo imekufa ghafla. Mwingine unaweza ukakuta unaamka asubuhi ukashangaa limgomba limedondoka chini. Ukakuta miembe limekatika, yaani ukakuta miti imedondoka nje bila utaratibu. Those are the spirits. Hizo ni roho za mauti. Ila wengi hawajui. Ni vita iliyoshindikana kwako, ikaenda adui kwa hasira akaenda kushughulikia vingine. Huwa anashughulika na vingine. Sasa ukishangaa tu unakuta limwembe lako au lipapai lako lilikuwa limekata vizuri limedondoka chini. Unasema limetolewa fidia. Naomba niendelee kidogo. Nikatoka kule nikaja kwenye msiba. Unajua alichoniambia? Walinifukuza. Tuko msiba huko nje. Tulale Tanga. Wakaniita nikamwambia samahani. Tunaomba tu kalale ndani, wewe tuache wengine wetu hapa. Akasema amina. Nikaenda zangu kupiga usingizi. Najua kitu wamenisoma. Mwambie mwenzako shetani anatakiwa akusome. Ni nguvu ya madhabahu ya Mungu. Ifike mahali nguvu za Mungu zitembee kwenye maisha yetu. Sawa? Mungu yuko tayari kutusaidia. Yuko tayari kutembea na sisi. Sasa Yesu Kristo kwenye madhabahu ya mbinguni ni kuhani mkuu atoae dhabihu kwa ajili yetu. Tunapokwenda mbele za Mungu tukihitaji kujiunganisha na nguvu za Mungu, tujiunganishe na Yesu Kristo aliyetolewa kuwa dhabihu na sadaka kwenye madhabahu ya mbinguni kwa ajili yetu. Sisi huku duniani tumwandame, tukae naye ili tuyapokee aliyotuahidi. Kuna vitu vingi Mungu ameahidi, lakini vyote vinapatikana kwenye tamko la kiagano. Sharti la agano letu na Yesu, ujue kwa nini watu wengi wanakosa nguvu za kiroho, ni kwa sababu wanalivunja agano lao na Mungu. Usilivunje agano lako na Mungu ili Mungu apate kukutetea, apate kukupigania. Mwisho, Ibrania hiyo hiyo Awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile, siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Naomba usikilize hii statement hapa. Anasema kuna wakati Israeli hawakudumu katika agano, Mungu naye hakuwajali. Kumbe ili Mungu atujali, tunapaswa tudumu katika patano letu na Mungu. Nguvu ya Mungu inapatikana kwenye agano. Mungu anaachilia baraka zake za kiagano kwa sababu ni mwaminifu. Ahadi zote ametuahidi tutazipata kwa sababu tuko kwenye agano. Na nitamaliza somo hili, linaendelea, nitalitengeneza vizuri tu, linaendelea taratibu. Anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 12, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kuna vitu sisi tunavikumbuka lakini Mungu hakumbuki. Kuna mara nyingi tunakumbuka madhaifu yetu, Mungu hakumbuki. Agano linajenga uhusiano mpya na Mungu kiasi kwamba Mungu anapotutizama anatutizama wapya na kuna tamko gani kwenye agano letu. Wapenzi, tunaingia kwenye wakati mzuri, nyakati ambazo tunahitaji kulishika patano letu na Mungu. Ukumbuke kila penye agano pana matamko. Tunapotaka kuimarisha agano letu na Mungu, tukumbuke ahadi tulizompa Mungu kwenye agano. Na agano tuliloingia na Mungu sio agano la fedha wala dhahabu, ni agano la upendo, ni agano la kumpenda. Jifunze kumpenda Mungu, mche Mungu, mpende Mungu, maana ni msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kwa sasa. Jesus. Agano linalinda, linatetea, linatupa neema. Jesus. Msema Bwana Yesu, nalikumbuka agano langu pale msalabani. Ni agano jepesi la upendo na neema. Kila ambacho kinanifunga kwa namna isiyo ya kimungu, Mungu, narejea kwenye msalaba, ninalihuisha agano langu, narejea kwenye agano langu. Naomba unikumbuke, achilia nguvu yako itende kazi ndani yangu. Kila agano baya lililofanywa na waovu kinyume na mimi lisiishi wala lisifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Lord. Hebu anza mwenyewe kwa maneno yako. Kuna vitu vingine hatuvijui. La korobo. Lorabas. Yaani umetamkiwa lakini hujui. Viko kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka zilizotolewa kinyume na wewe. Waovu wanaweza wakafanya ibada kwa kumaliza maisha yako. Yaani wanafanya ibada kabisa mpaka ya mazishi kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe hujui yanayoendelea. Wengine wameshafanya taratibu kabisa kwamba usiinuke. Na ni waovu bila hata sababu. Alafu wanasema tu, kwa nini waseme? Nyosha mkono wako. Unahitaji uhuru sasa hivi? Ha? Unahitaji hiyo kitu itoke? Shirikiana na Mungu hapo hapo ulipo. Nisikie hivyo, nilikuwa nataka tusiombe, hata kabisa nilikuwa sina mpango wa kuomba. Lako risi. I feel the power to set somebody free. Lako risi. Kuna vitu ambavyo adui anatamka maisha yako yasiende. Yaani waovu wanakuonea tu wivu. Adui anaweza akakuonea wivu hata kwenye maisha yako. Hapo wanakaa wanasema asifanikiwe, asiinuke. Mwingine anaonea wivu tu hata maisha yako. Unapita una habari, wamekujengea madhabahu na wametoa yamkini hata na sadaka. Biblia kuna mahali wameandika wakasema mtu huyu asifanikiwe. Kwa nini waovu? Yaani hata kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanasema mtu huyu asifanikiwe. Yaani wanakamata kabisa. Wanaondoa kwenye ulimwengu wa roho fursa zako na mafanikio yako. Nyosha mkono wako. Yes. Hallelujah. Ibada yetu ni ibada ya kuona mkono wa Mungu, si ibada ya kuja tu na kusema tumemaliza. Hapana. Tunahitaji tuone. Haya. Nyosha mkono wako juu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Just a touch of the Holy Power. Nyosha tu mikono. Chochote kilichonenwa juu yako sasa hivi nakiondoa. Yes. Shirikiana na Roho Mtakatifu, wala vingine huvijui lakini vipo. Haya. Sema chochote kilichotamkwa kwa habari yangu kwa siri. Haya, siri zao naziondoa.
Siri zao
Yes. Mshike haraka huyo.